Hakika hili ni pigo kubwa. Kwa pamoja tuseme Mwenyezi Mungu awaweke sehemu sahihi. Watanzania wengine watano wapoteza maisha papo hapo kwenye ajali ya gari. Mtazamaji wangu, nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Vilio, majonzi na huzuni ndivyo vilivyodaiwa vimetanda kwa familia mbalimbali za ndugu, jamaa na marafiki wa Watanzania wenzetu watano waliopoteza maisha katika ajali ya gari. Tuwape pole wote walioguswa na hili zito. Tukiachana na ajali ya majuzi ya gari la jeshi lilogongana na gari lingine na kupelekea vifo vya watu 10, punde tumefikiwa na taarifa nyingine mbaya ya ajali tena iliyopelekea vifo vya Watanzania wenzetu watano. Taarifa kamili ni kwamba watu watano ambao walikuwa ni watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania yaani TRA, kikosi kazi cha Fast Track, wamepoteza maisha kwa ajali mbaya katika eneo la Hanseketwa. Imedaiwa kuwa ajali hiyo mbaya imetokea wakati watumishi hao wa TRA wakifukuzana na gari iliyodhaniwa kubeba magendo. Ajali hiyo imetokea baada ya gari walilokuwa wamepanda aina ya Toyota Land Cruiser kugongwa kwa nyuma na lori la mizigo aina ya Fuso Agosti 23, 2021 majira ya alfajiri katika eneo hilo la Hanseketwa wilayani Mbozi, Songwe. Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe Janet Magomi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo ambapo amesema watano walifariki dunia. Kwa taarifa zaidi tutakuletea pale tu zinapoendelea kutokea. Tafadhali usikae mbali na Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.